Uenezi ndani ya CCM, ndugu Makalla ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha, jana alitaja majina ya wale ambao wanakwenda kuwania nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali ndani ya Tanzania. Mambo yamekuwa mengi sana. Kuna wengi ambao kuna majina yale ambao wengi walitamani, walidhani ya kwamba wanaweza kwenda kurudi katika majimbo yao, hawakufanikiwa. Na kuna surprise ambao zimeingia ambao wengi walikuwa hawakuwapa nafasi, wamekwenda kuwania ubunge. Tuanzie hapa brother Yona.
Sawa. Wengi wananifahamu kwa majina, naitwa Joseph Yona Machalinze. Asante sana kwa kunikaribisha kwenye studio yako. Lakini bahati nzuri umefuatilia mchakato wa Chama cha Mapinduzi na hatimaye umehitimishwa jana. Ni mchakato wa muda mrefu sana. Ni mchakato ambao umeanzia kwenye michakato ya chini kabisa ya kutafuta madiwani na wagombea ubunge na upande wa uraisi, kuanzia mchakato wa chini kabisa, mapendekezo yakaenda wilaya na hatimaye jana baada ya kikao cha halmashauri kuu Amos Makalla akaja kuhitimisha mbele ya vyombo vya habari baada ya mchakato wa majina kurudi nini. Kwa hiyo ukiangalia hata mchakato wa CCM ni mchakato wa kishindo, ni mchakato unaosubiriwa na nchi nzima. Na bahati nzuri Chama cha Mapinduzi kimejipanga, kimesimamisha wagombea ubunge nchi nzima kuanzia miaka hiyo mpaka leo, ambako hakuna chama chochote ambacho kinasimamisha wagombea nchi nzima wa ubunge. Kwa hiyo majimbo yote zaidi ya 200 wamesimamisha wabunge wa viti maalum wawili wawili kutoka kila mkoa wamesimamisha, na upande wa madiwani siku nyingi walisharudisha majina, upande wa urais Jamhuri ya Muungano na Zanzibar na mgombea mwenza tayari. Sasa swali lako ni mchakato umefanyika, lakini kuna baadhi ya majimbo kuna surprise, lakini na baadhi ya majimbo watu wanashangaa huyu hayumo, huyu yumo. Huo ni mchakato wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Sidhani kama umeanza leo. Na hata ukiniuliza nyuma naweza nikakutajia baadhi ya majimbo. Kwa mfano jimbo la Shinyanga, yule la ndugu yetu Patrobas Katambi ambaye sasa hivi ameongoza, alikuwa mshindi karibia wanne miaka 2020, lakini mchakato uliofanyika Dodoma alirudishwa. Kwa hiyo sio surprise, wananchi wa kawaida na wengine wanaweza kuona surprise, lakini Chama cha Mapinduzi kina mchakato, na Chama cha Mapinduzi kinachofanya haya yote, hujue kina kamati za maadili kwenye wilaya. Kila wilaya na kila kata kuna kamati za maadili. Kwa hiyo pamoja na michakato yote unaweza kufanya mwembwe zako ukachaguliwa ukaongoza kura za maoni, lakini daily ile kamati ya maadili inapeleka ripoti kwenye kamati za siasa za kata, kamati za siasa za wilaya mpaka mkoa na mwisho halmashauri kuu ya taifa ambayo jana imehitimisha. Kwa hiyo ndugu yangu, hii ni mchakato wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi, wala usifikiri ni surprise. Ninyi ndio mnaweza mkaona ni surprise, lakini ni kawaida kwa Chama cha Mapinduzi kufanya hayo kwa sababu chini kuna kamati zake za maadili. Hizo ndio kamati za usalama ambazo zinaangalia huyu mgombea. Labda nikupe mfano, najua una shauku ya kujua kwa Baba Levo. Labda nikupe mfano kwa Baba Levo. Mchakato ule umefanyika vizuri kabisa, na kuna bwana mmoja ambaye ni status yake ni kubwa, ni ana msuli mkubwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Alishakuwa mwenezi mkoa wa Dar es Salaam, Kirumbe Ng'enda yule, na alishakuwa mbunge pale Kigoma mjini, ndio mbunge aliyemaliza muda wake. Kwa hiyo baada ya uchaguzi ule na mchakato wa kura za maoni, Kirumbe Ng'enda alimzidi Baba Levo kura kama 80. Kwa mwisho wa siku Baba Levo alilalamika, japo alitaka kukosea step ya kulalamika, lakini baadaye akafuata utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi akisema, anaye mstaafu sasa hivi mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, akasema aliyeshinda kura za maoni ndiye atapitishwa, lakini tu iwapo kuna ushahidi alitumia rushwa, alitumia mabavu, alitumia uhuni, basi pelekeni ushahidi tangible. Kwa hiyo jimbo lile bahati nzuri Baba Levo akawa na ushahidi, akapeleka halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ikahakiki na ikashuhudia, ikaona ni sawa, ndio maana wamemrudisha Baba Levo. Kwa hiyo
Kwa namna hiyo umezungumzia kwamba kuna kamati ya maadili.
Ya, kuna kamati ya maadili.
Ambayo huwa inatazama, inaweza kuwa jumbe amekupitisha, lakini kamati ya maadili ya mwisho inakaa kukuangalia, je, una sifa gani kuanzia huko unapotoka. Baba Levo ukiangalia ana sifa nzuri kwa namna yote kwe
Baba Levo ana sifa nzuri. Labda shida yenu ni kwamba ndio maana anasema Watanzania wana shida moja. Yaani wewe unamkompea Baba Levo kwenye nini? Kwa sababu Baba Levo ni msanii wa comedy na anafikisha ujumbe wake wa kikomedi dunia nzima, hawa watu wapo. Ndio maana kuna wasanii wa muziki, kuna wasanii. Sasa usimuone Diamond anavyokatika mauno ukasema basi huyu anafanya vitu vya ajabu kwa watoto. Hapana, ndio inamuingizia riziki, anatupa furaha na anapata riziki. Huyu Baba Levo ni msanii wa comedy, yeye ni msanii wa kuchekesha, lakini ni reality. Baba Levo ana brain. Baba Levo amekaa kwenye baraza la madiwani pale Kigoma na ni moja ya madiwani waliokuwa wanapendwa sana na amefanya mambo makubwa. Uliza pale Kigoma mjini. Huyo sisi tunazungumza tuko huku tumejificha. Lakini fuatilia utaratibu wa Kigoma mjini, mambo aliyofanya Baba Levo kwenye halmashauri ya Kigoma Ujiji ile. Mambo mengi makubwa ameyafanya akiwa diwani wa pale. Na amekuwa mjumbe wa baadhi ya kamati mule ndani ya bunge, mule ndani ya baraza la madiwani la Kigoma Ujiji. Kwa hiyo Baba Levo ameshiriki kufanya michakato yote ya kupitisha bajeti za halmashauri, kupitisha kuchakata mchakato wa mapato na matumizi ya Kigoma Ujiji. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida. Haya mambo mengine akitoka nje sasa, nje ya Kigoma Ujiji au nje ya jimbo lake la Kigoma, anafanya komedi zake, hamna shida na hamna mtu anayemzuia. Yaani kama we ni mwandishi wa habari, hamna mtu wa kuzuia we kuwa mwandishi wa habari. Lakini ukigombea ubunge na ukashinda ukawa mbunge, bado masuala yako ya uandishi wa habari utayafanya, kwa sababu hiyo ndio hobi yako, ndio kipaji chako. Baba Levo kipaji chake ndugu yangu ni comedian na anapenda na vile vile ni mwanamuziki, yaani tuseme ni msanii kwa ujumla. Kwa hiyo huwezi kumzuia kuwa mbunge.
unamuona Baba Levo kwenda kuwapambania wana Kigoma.
Ni kweli. Na ndio maana ngoja nikusaidie. Kupambania maendeleo sio akili ya darasani. Kupambania maendeleo ya maendeleo ya jimbo sio akili ya darasani. Na ndio maana Msukuma ni among of the best mbunge, member of parliament katika nchi hii. Yule Msukuma yule ni darasa la 7. Lakini Baba Levo amesoma soma pamoja ni comedian. Kwa hiyo kupambania maendeleo ni wewe mwenyewe umejiweka vipi kuwasaidia wananchi wako. Na ndio maana mchakato wa kugombea ubunge wameandika yoyote darasa la 7 una uwezo wa kugombea ubunge. Kwa sababu tunaamini, bali kwambie, kupambania maendeleo sio kwenda kuzungumza Kiingereza. Kupambania maendeleo ni wewe unajua kodi. Yaani kodi za kuishi. Unaweza, unajua ngoja nikwambie, hao mawaziri nao wanahitaji mtu ambaye anaweza kuwarobu. Baba Levo ni mtu anayeweza kurobu, kumrobu waziri. Kwa hiyo watu wa Kigoma kama kupata lulu, wakifanikiwa kumchagua wamepata lulu kweli, lulu. Yaani mbunge lulu. Huwezi kuwa na mbunge amesoma ana masters bubu. Yaani bubu.
Hapambani.
Hapambani. Lakini Baba Levo ni mpambanaji, mtu ambaye anaweza kujipambania maisha yake mwenyewe, sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kwenda kupambana. Mawaziri hawa wa miundombinu, mawaziri sijui wenyewe nao wanataka kuchekeshwa. Kwa hiyo Baba Levo anaweza kuja kwako kikomedi comedy, lakini ndio anaomba maendeleo ya jimbo lake.
Sasa Yona, ukiangalia kama jimbo ambalo Baba Levo anaenda kupambania pale Kigoma mjini, kuna mwamba pale, mwanasiasa mkongwe sana Tanzania, Zitto Zuberi Kabwe yuko pale na chama chake cha ACT Wazalendo kugombea hapo hapo. Uzito na ukubwa wa Zitto Kabwe unajulikana katika siasa nchi hii. Baba Levo anajulikana, ishakuwa diwani pale na umaarufu wake unajulikana. Unadhani CCM haitaathirika kulichukua jimbo la Kigoma kutokana na uzito wa Zitto?
Na ndio maana Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati za maadili na halmashauri kuu ya taifa waliliangalia hilo, wakaona msuli wa Kirumbe Ng'enda na Zitto ni msuli tofauti. Zitto ana msuli kweli kweli, wala sio utani, kwa sababu pamoja na kuwa kiongozi mkuu wa chama kile, amekuwa mbunge wa jimbo hilo, amekuwa mbunge wa Kigoma mjini. Unafahamu Zitto alikuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini, ambalo sasa hivi analo Serukamba nafikiri.
Ametoka kule Kigoma akaja Kigoma mjini, ameongoza kule miaka 10, akaja akaongoza miaka 5 kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo msuli wa Zitto lazima utafakari sana kwamba ni mtu ambaye moja, wananchi wa Kigoma amewapigania muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima mumpeleke mtu anayeweza kupambana na ule msuli. Hamwezi mkamchukua Kilumbe Ng'enda mkampeleka tu haraka haraka. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kikaona hapa lile jimbo tunalipoteza. Sasa tumpelekee mwamba ambaye yule mwamba wakati Zitto akiwa anagombea Kigoma mjini pale kwa tiketi ya ACT na yeye anagombea udiwani Kigoma mjini pale kwa tiketi ya ACT, yule mwamba ndio amemuingizia Zitto kura nyingi sana kwa sababu ya tasnia yake. Yaani ujue Baba Levo pale Kigoma ana mvuto wa kisanii. Yaani moja ya wasanii wakubwa nchi hii ukiwahesabu basi Baba Levo yumo, anatoka Kigoma pale Kigoma mjini. Manake wananchi wa Kigoma pamoja na maendeleo na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku watataka kwenda kumuona Baba Levo kwenye mikutano yake. Kwa hiyo CCM wamecheza hiyo karata kwamba Baba Levo ataenda kuwasaidia kuingiza madiwani wengi, lakini wanaamini Baba Levo ana uwezo wa kuliongoza lile jimbo kwa msuli wake.
Kwa wale ambao wana mashaka, sababu unaona kwenye comment kuna wengine wanakuambia yani unamtoa mtu kama Kilumbe Ng'enda unamweka Baba Levo, mwingine anakuambia unamwacha mtu kama Kigwangalla au Ummy Mwalimu anaenda kuingia bungeni Baba Levo. Wapo watu wanazungumza hivyo wakidharau labda kutokana na fani ya Baba Levo, namna ambavyo anaishi, wakifananisha pale, wanakuambia unamtoa mtu kwa fani unamuingiza huyu.
Yani hizo ni Watanzania tunadharauliana. Ujue ndo maana Chama cha Mapinduzi hakidharau mtu. Chama cha Mapinduzi kinafanikiwa kwa sababu kinaamini mtu yoyote ana uwezo. Na ndo maana kwenye mchakato wa kupata mgombea ubunge darasa la saba ruksa. Kwa hiyo Baba Levo yule unayemuona wewe, leo unaona comment za kumdharau, lakini Baba Levo ana uwezo wa kuvutia maendeleo makubwa kuliko hata wakina Kilumbe Ng'enda, kwa sababu Baba Levo pamoja na fani yake ya usanii ana uwezo kukonvinsi mawaziri na akafanikiwa kupata maendeleo. Lakini umetolea mfano Kigwangalla. Kigwangalla alipigwa chini kwenye kura za maoni, alianguka mbali kabisa. Huyo hatuwezi kuingiza mtu ambaye kwanza ameshakuwa kwenye level zile afu akaangushwa. Hatuwezi kuingiza mtu kama huyo, si ndio? Lakini michakato ya chama nimekuambia hivi, naomba unielewe. Michakato ya CCM ndugu yangu ni michakato tofauti na wewe unavyofikiri. Hawaokoti mtu barabarani. Na ndio maana unaona mchakato huu umeanzia watu 40. Umeanzia watu 40 mpaka anakuja kupatikana mtu huyu mmoja. Lakini hata ukiangalia katika chukua chukua, mwisho wamechukua walau mtu wanne. Sawa? Lakini kura zao ziangalie zinafatana. Lakini kuna majimbo ya kimkakati. Chama cha Mapinduzi kina majimbo ya kimkakati. Sasa ukienda maadili yamekwambia bana, hapa Ummy Mwalimu ametumia mzigo, unafanyaje? Maadili ndio yamepeleka kwenye halmashauri kuu ujumbe na kwa ushahidi. Ndio maana katibu mkuu alisema leteni tangible ushahidi ambao tunauona. Huyu ametoa rushwa, tunaona alipita hapa akaonga, alipita hapa akaonga, alipita hapa akaonga. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna baadhi ya majimbo kwa ushahidi ambao waliupeleka wamewekwa pembeni, amekuja mshindi wa pili au watatu au wanne kulingana na kura walizokuwa wanazipata. Kwa hiyo kila jimbo lina mkakati wake ndani ya CCM. Kuna jimbo ambalo wanaangalia hapa tunapigwa na upinzani, hapa tunapigwa na Chauma, hapa tunapigwa na ACT, huyu anatufaa kwenda kupambana na ACT. Kwa hiyo hiyo nayo wanaangalia. Yani usifikiri unashinda tu. Unaweza kushinda kura za maoni kwa pesa yako, tunakukata. Unaweza kushinda kura za maoni kwa ujanja ujanja,